Mwisho, wewe jifunikie, mimi niko sawa. Huyu mama ajisote ama namna gani? Kama mwananchi ananyeshewa, hata deputy president anyeshewe, ama namna gani? Jameni, sisi zote ni wananchi wa Kenya. Mwananchi akinyeshewa, hata deputy president anyeshewe. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Ni fire si fire? Noma si noma? Kitu ya mwisho, wana Likoni, sisi wakati tunakuja hapa tunakuja kusaidia kina mama na vijana. Sisi tukikuja hapa Mombasa na Likoni tunakuja kutatua shida ya mashamba, tunakuja kutatua mambo ya uchukuzi, mambo ya feri, mambo ya uvuvi, mambo ya stima, mambo ya masoko. Hiyo ndio tunasema ni kazi bila break. Tuko kazini 24/7, Monday to Monday, January to December. Kila mwaka sisi tunaitwa kazi team, kazi bila break. Kamanda wetu ni William Samoei Ruto. Si mmesikia nimeongea mambo ya afya, mambo ya barabara, mambo ya uvuvi, mambo ya masoko, mambo ya kina mama na kazi kwa vijana. Hiyo ndio tunasema 10 bila 10 bila, na hiyo ndio tunaita two term. Hiyo ndio tunaita, hiyo ndio tunaita. Iko grupu ingine ya watu wanazurura hapa wakigawanya taifa la Kenya kwa misingi ya kikabila, kwa misingi ya dini, kwa misingi ya kimaeneo. Rais Ruto amesema wakiwa na Prime Minister Raila Odinga, hakuna ubaguzi tena kwa misingi ya kijinsia, kwa misingi ya kimaeneo ama kwa misingi ya kidini. Kenya ni moja, kutoka pwani mpaka magharibi, kutoka kule uko Turkana mpaka kule Namanga. We have one country and we must stay united. Na wale watu nasikia wanaimba one term huko, wale washindwe kwa sababu ajenda yao na manifesto, wakiulizwa watafanyia wananchi nini wakipata, wanasema one term. Wakiulizwa ajenda yao ni nini, wanasema Ruto must go. Wakiulizwa wako na program gani ya mambo ya uvuvi, wanasema Kasongo. Waende wasiende? Waende wasiende? Wakanyange kubwa kubwa, waende wakiendanga. Wacha nione wala nasema waende wakiendanga, waende wakiendanga. Jameni, wakikuja hapa wale muwaulize wamefanya nini. Wao walikuwa kwa mamlaka, wengine walikuwa makamu wa rais, wengine walikuwa mawaziri. Siku ile walikuwa na viti kama sisi, walikuwa wanakuja hapa kuongea mambo ya jamii hii na sio jamii ile ingine, wakigawanya Wakenya na kuambia Wakenya wengine hawafai na hawatoshi na kura zao ni chache. Wakati wao umepita, waende wakiendanga. Hiyo ndio ni maana tunasema hao watu wakanyange kubwa kubwa, na tunasema ni two term. Ni two term, si two term? Ni two term, si two term? Ni two term, si two term? Tukisema two term ni kusema ile barabara imejengwa hapa Mombasa ikiwemo ya Dongo Kundu, two term tuongeze barabara za Mombasa. Tukisema two term, wale wa Kenya milioni 24 wamejiandikisha kwa SHA, two term hao wa Kenya wajiandikishe 55 million. Tukisema two term, ile stima tutataka kuweka ambayo tumeweka already katika nyumba 10,000 Kenya, two term tunataka 15,000 households with power, 15 million households with power in Kenya. Kama tumeanza kujenga manyumba 400 ama masoko 400 kwa term moja, two term masoko 1,000. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Tuko pamoja.
Tuko gangari. Sisi mtakubali hiyo maneno ya bure. Twende sambamba kama Wakenya. Kwa hivyo hao watu wakikuja hapa, msisikize mambo ya ukabila, msisikize mambo ya kugawanywa, waulize Rais Ruto amefanya hivi, wewe wakati ulikuwa na kiti ulifanya nini? Mwisho, tumekuja hapa kwa mchango wa kina mama na vijana. Kweli si kweli? Na mimi wakati nimeambia Rais Ruto nakuja hapa, alinituma na salamu. Mmepokea salamu ya William Ruto? Wacha nione salamu ya rais wale wamepokea jameni. Na sio tu salamu ya mdomo. Amenituma na salamu, ile salamu ya kusimama na wananchi. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Nitangaze nisitangaze? Wacha nione wale wanasema niseme salamu ya rais, salamu ya rais. Kwa hivyo mimi nawaacha hapa kwa usukani wa huyu Mama Mishi Mboko, na niko naacha hapa salamu za upendo za Rais William Ruto. Mnataka kujua ni ngapi? Niseme nisiseme? Kwani muko na fununu? Kwani muko na fununu? Muko na fununu? Muko na fununu? Kwani ni 50,000? Aongeze. Ni 100,000? Rais aongeze. Ifike 200,000? Aongeze. Na ikifika 300,000 bado haijatosha, rais aongeze, kwa sababu ni mtu ya kusema na kutenda. Ifike 400,000 na 500,000, 600,000, mumekataa mpaka mdosi aongeze, aongeze donge, donge no no. Wangapi wanasema Rais William Ruto aongeze, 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 aongeze? Hey, nyinyi hamtaki mchezo jameni. Ruto, Ruto, Ruto. Very good. Na ikifika 800,000, hata 800,000 mmekataa. 820,000, 900,000, 950,000, 990, bado mmekataa. Rais aongeze kwa sababu ni muungwana na ni mtu ya two term. Ni two term, si two term. Wacha nione wale wanasema rais ni ya two term, two term, two term, two term, two term. Bas, sasa wacha nitangaze pesa ya rais. Nitangaze. Kwani ni 1,100,000? Ni 1,300,000? Ni 1,400,000? Aongeze. Wangapi wanasema rais aongeze pesa, aongeze pesa, aongeze pesa, aongeze pesa? Sasa juu mmesema jo, thank you, thank you. Ndio mmesema rais aongeze. Wacha nitangaze ile pesa rais amenituma nayo. Wacha nitangaze ile Thank you. Wacha, ngojeni, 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 ngojeni. Ngojeni, ngojeni, ngojeni. Kina mama hoi. Vijana hoi. Mimi naona mko fire kabisa. Ni fire si fire? Likoni ni fire si fire? Hey! Mimi nimewavulia kofia jameni. Kwa hivyo Rais William Ruto ametuma salamu za upendo shilingi elfu, elfu, elfu. Mumekataa. Rais amenituma na shilingi milioni 3. Wacha nione salamu ya Rais William Ruto. Wacha nione salamu ya William Ruto jameni. Likoni hoi. Likoni hoi. Likoni hoi. Likoni hoi. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee?
Tuendelee tusiendelee? Niko na swali. Niulize. Niko na swali. Nimesikia kina mama. Niulize swali. Niulize nisiulize? Niulize watu ya Likoni. Mimi nauliza hivi. Si mimi nimeleta pesa ya rais? Nimeleta sijaleta? Si nimeleta? Si hiyo inatosha? Si pesa ya rais inatosha? Bado yangu. Hata mimi, hata deputy rais, hata mimi lazima nichange. Nisimame na wakina mama, nisimame na vijana. Wacha nione wale wanasema deputy president hata yeye afanye kitu. Leo sina bahati. Nilikuwa nafikiri mutanisamee jameni. Likoni hoi. Nyinyi ni fire si fire? Mimi naona nyinyi mmejipanga kweli kweli. Likoni ni fire si fire? Likoni ni noma si noma? Wacha nione salamu ya Likoni, salamu ya Likoni, salamu ya Likoni. Bas, mimi nitafanya hivyo mmesema, hata mimi nitaongeza kidogo. Hata wakina mama wasema niongeze, lakini niko na tahadhari. Mimi nawatahadharisha, mimi nawatahadharisha vile naenda kuongeza pesa yangu kwa hiyo pesa ya rais. Mujue ya kwamba mimi si rais, mimi ni naibu wa rais. Mumesikia vile nimesema? Mimi ni deputy president. Kwa hivyo mimi hata nikitoa 100,000 itatosha. Na 200,000, 300,000, 400,000, niongeze 500,000, 600,000. Wangapi wanasema deputy president aongeze pesa, aongeze donge, aongeze donge? Mimi naona nikiendelea kuuliza maswali mtaniweka kwa shida jameni. Wacha nitangaza ile pesa nimekuja naye ya kuwaongezea. Mimi nimesukuma hiyo pesa ya rais, nimesukuma hiyo pesa ambayo imetolewa na dadangu Mishi na Governor Sharif Abdul Swamad na Waziri Joho na Waziri Mvurya na Governor Achani na Senator Mungatana na Women Rep wetu Mama Zamzam na Women Rep wetu Mama Mazito, hao waheshimiwa wote na rais, mimi nawasindikisha na shilingi 1,000. Mimi ni fire, mimi ni fire, mimi ni fire. Kwa hivyo niongeze. Bas, kwa hivyo mimi nimesindikisha. Thank you very much. Likoni hoi. Likoni hoi. Nimesindikisha na shilingi 1.5 milioni. Hiyo pesa nawacha hapa ama namna gani? Wacha sasa. Wacha sasa. Mungetaka tuendelee? Tuendelee kuchanga pesa? Pesa bado haijatosha ama namna gani? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wacha sasa nimuite 00.